Yes, bwana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu? Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo nikujuze kile ambacho nimekuandalia. Niko na Dominic Salamba, siku hizi wanamuita mkufunzi wa wachambuzi. Utakwenda kusikia small small details, yani taarifa zile ndogo ndogo zilizojificha. Taarifa kubwa kwa sasa mjini ni usajili bwana wa klabu ya Yanga, Koutiama chuma iko kutokea pale Burkina Faso mpaka mitaa ya Twiga na Jangwani, miaka 27 inatosha ama umri umekwenda? Utakwenda kusikia mengi na mazuri. Dominic Salamba atakwenda kutoboa siri hapa ya usajili huu. Ungana nasi bwana, sako kwa bako, ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile. Dominic Salamba, uko vizuri?
Mimi niko vizuri kabisa.
Uzima upo na hulalamiki?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Yanga wamepata namba 9 mpya kwa taarifa za ndani kweli kweli kutokea polisi ya Kenya. Anaitwa Koutiama.
Ndiyo, kocha.
Ni usajili bora kwa sasa ndani ya klabu ya Yanga ama si usajili mzuri? Kwa sababu mengi yanazungumzwa juu ya chuma hiki kinachotajwa sana kwa nguvu kubwa kutua mitaa ya Twiga na Jangwani.
Nafikiri swali lako linaweza likawa na majibu mawili. Inaweza ikawa ni usajili mzuri au usajili wa kawaida, itategemeana umelenga kuangalia kitu gani.
Okay.
Kama ukizungumzia kwa maana ya usajili kwa timu ambayo inaendelea kujitengeneza na kujijenga, kwa timu ambayo bado haijatamani kuwa miongoni mwa timu bora barani Afrika, kwa timu ambayo wakati mwingine inatamani at least ishie robo finali ndio iwe sehemu ya juu au hatua ya makundi ya klabu bingwa, unaweza ukasema ni usajili mzuri kwa sababu ndio maeneo ambayo au area ambayo wachezaji wengi wenye level hizo za kawaida wanavyoweza kufikisha.
Yeah.
Lakini kama utasema kwamba unatamani ufike nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, unatamani ufike fainali uchukue ubingwa, inakuwa ni kama umecheza kamari, unakuwa sio usajili mzuri na mkubwa. Kwa nini? Kuna fakta mbili au tatu.
Yeah.
Ishu ya kwanza, tunamwangalia mchezaji tukiangalia alikotokea, ligi aliyotokea.
Yes.
Sasa hivi ukizungumzia ligi ya Kenya, ligi ya Tanzania, sisi tuko juu sana kuliko Kenya. Ni kama leo ukimchukua MVP wa ligi ya Zanzibar, alafu akija kwetu huku, inawezekana hata kwenye timu ya Coast anaweza asianze.
Mbali mno. Okay.
Unanielewa? Kwa sababu na ile hali ya ushindani. Kenya hawana ligi yenye ushindani.
Okay.
Unaona eh? Kwa hiyo ukiambiwa si pengine aliingia dirisha dogo la Kenya akafunga magoli 10, si magoli 15 kwenye dirisha dogo, ligi ipi?
Yeah.
Ni ligi ya Kenya, ligi ambayo haina ushindani, ligi ambayo haina msukumo wala presha kubwa kama ligi ya Tanzania. Maanake bado sio kipimo sahihi cha kufanya aweze kuja kumultiply kiwango chake katika ligi yetu.
Okay.
Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, unaangalia ile profile ya mchezaji mwenyewe, achilia mbali ipo kwa ligi gani, huyu mchezaji ana profile gani, tokea alikotokea, amechezea wapi.
Yeah.
Utaangalia sana, alikuja kwa timu ya Chani na timu yake ya Burkina Faso, nafikiri alicheza mechi tatu, mechi ya kwanza dakika 40, mechi ya pili dakika 11 na mechi ya mwisho akacheza dakika 90 zote, mechi dhidi ya, nafikiri ni dhidi ya Ethiopia, lakini hakufanikiwa kuweza kufunga hata goli moja.
Burkina Faso.
Kwa hiyo ana profile kubwa, yani kwamba pengine amecheza sehemu nyingine nyingi. Kwa hiyo bado hajaweza kuthibitisha ubora katika mechi kubwa na ngumu.
Okay.
Unaelewa?
Yeah.
Lakini jambo la tatu sasa utaangalia malengo ya klabu yenyewe. Malengo yake ni je, kwa klabu ya Yanga hawajawahi kuwa na watu wa namna hiyo. Leo Yanga wana struggle na akina Dube ambao hawawezi kuwafikisha, wana akina Depu ambao bado hawajawafikisha, unaelewa sijui eh? Kuna watu ambao ndio wamekuwa wakiwategemea.
Na kupata uzuri.
Hao wote wameshindwa kuisaidia Yanga kufika katika malengo ya juu.
Yeah. Ndio.
Sasa nataka kuniambie huyu anayekuja ni zaidi ya Dube, ni zaidi ya Depu, na hiyo zaidi itokee Kenya, kwa ligi ya Kenya. Si unaelewa? Kwa hiyo unagundua kwamba inakuwa ni ngumu, ni kama kamari. So far kigezo cha ligi peke yake kitoshi. So ukiangalia hata Okello ametokea ligi ya Uganda ambayo bado iko chini, lakini unaangalia hata uwezo wa mchezaji.
Yeah.
Kwa binafsi imeanza kunipa wasiwasi kidogo na ambavyo hizi timu zetu kama kweli ziko serious na kuwania ubingwa wa Afrika.
Yeah.
Kwa sababu ili uweze kuchukua ubingwa wa Afrika kuna level lazima uwachane nazo. Kwa usajili huu ni usajili ambao hauwezi kuzidi dola 200,000.
Na hizo sajili ndio sajili ambazo haziwezi kufikisha popote. Na najua alikuwa Tanzania jana, amesaini na ameondoka leo kuelekea tena kule Kenya. Kwa hiyo binafsi, ila kama amechukua kama ni mchezaji ambaye anakuja kama kuja kumtengeneza ni promising player, inawezekana. Lakini je, uje kumtengeneza mchezaji ambaye ni wa kigeni? Ni kidogo inazua maswali.
Changamoto. Maswali mengi, yeah.
Ambayo unamlipia working permit na vitu vingine vingi na unampa dola. Kwa hiyo binafsi nimeanza kuona kwamba timu zetu, ndio ambacho juzi nilizungumza, timu zetu bado ni maskini.
Lakini
bado zinasajili kwa kubahatisha na kuungaunga.
Lakini Salamba, usajili huu au tofautiani sana na ule usajili wa Fiston Kalala Mayele. Kwa mujibu wa wataalamu wa soka, wanasema hata Mayele hakuwa mfalme sana alikotoka na wala hakuimbwa, lakini akaja kuimbwa kwenye ardhi ya Tanzania. Records zilimbeba Mayele akiwa huko huko alikotoka, akufanya makubwa sana, lakini kwa sababu ya uwezo wake amekuja kufanya vitu vingi, na ndivyo ambavyo hata huyu anaimbwa. Anasema ni miongoni mwa mastriker ambao katili kwenye lango, lakini ana spidi, yuko na nguvu, ni miongoni mwa wachezaji ambao kama wataaminiwa huenda wakafata nyayo za Fiston Kalala Mayele.
Hata wewe hapo ukiwa unakuwa katika familia unaambiwa soma kwa sababu elimu ndio ufunguo Na ndio tuliaminishwa hivyo.
wa maisha. Ndio.
Na ni kigezo pekee ambacho tunakitumia katika nchi za kimaskini za kuweza kuonyesha mwelekeo wa vijana wetu, wa watoto wetu. Na ni wengi waliofanikiwa na waliosoma. Lakini je, hamna ambao hawajasoma kabisa na wamefanikiwa? Wapo. Sasa hizo ni bahati ambazo akatokea mtu hata kusoma hajui lakini akawa na hela. Wapo. Kwa hiyo issue ya Mayele inatokea ndani ya wachezaji 1000 akatokea mmoja. Ukampata namna hiyo. Yaani inaweza kutokea. Sio kwamba wote wanatokea katika mazingira hayo. Leo tunazungumzia nani? Jamie Vardy alitokea ligi tu ya chini, akaja Leicester akaonekana. Lakini ni unaweza ukapata kwa Jimmy Vardy hivyo wangapi? Yaani ukaanza kufuatilia kwenye trend, unagundua ni kama vile ni rare case, ni kama hakuna. Tokea Yanga wamempata Mayele, niambie mwingine yupo mbali pia Yanga. Yaani nipe miaka 20 nyuma sasa ya usajili wa Yanga. Wametoa kina Mayele wangapi?
Mayele mmoja.
Sasa kwa maana yake ni kwamba hizo ni rare cases, inaweza ikatokea yani. Lakini sio guarantee. Yaani hatuwezi kukaa hapa tukaanza kuzungumzia bahati. Tunazungumzia uhalisia. Leo hii ukienda ukimchukua yule nani Dieng wa Ahly, yule anajua. Yaani yule anajua Kushindwa ni bahati mbaya.
Ndio.
Leo ukienda ukimchukua sio wakina Kamara wale, ukachukua sio kina nani hao hapo tunazungumzia wakubwa, tayari wanajua. Hasa na hizo ndio usajili ambazo inatakiwa uweze kuzifanya. Tulizungumza kwamba ili uweze kuwa miongoni mwa timu kubwa ya Afrika, fanya ni bora ukafanya sajili chache. Mimi wale kitu nikizungumza, ni bora ukachukua wachezaji watano tu au hata wanne. Wanne tu. Lakini wakawa wachezaji ambao yani zile profile zao zinaonekana. Wanne tu. Sababu ukiangalia usajili utachukua watu kwa kazi Yanga anza kapengine anza kamua achukue labda abakize wachezaji watano. Si ndio? Watano anabakiza nao kwenye ligi.
Ndio.
Aamue kuacha saba. Achukue wengine saba. Chukulia wastani au saba, ukichukua kila moja dola laki mbili mbili. Maana yake unazungumzia ni kama dola milioni 1 kama na laki 4 hivi. Ambazo ukistani ni kama bilioni 4 kasoro.
Ndio.
Hizi bilioni 4 kasoro ni bora ungeenda ungetafuta wachezaji wanne tu ambao wenye thamani ya dola laki nne nne kama milioni mia nane hivi, ambao wakaja msimu huu wakufanyia kazi ya maana, wasikae benchi, wakacheza msimu tena ujao wanaongezea mwingine. Sasa hii swala la kuchukua 12 sio lazima usajili wote. Sasa imekuwa ni kama vile ni fashion kwamba kwenye kila sikukuu mtoto lazima mnunulie nguo sikukuu. Sasa mpira huko hivyo kwamba kila sikukuu ikija Idi ununue, ikija Pasaka ununue, Krismasi haina maana. Kutoa hiyo lupu ya 12 unaweza ukaacha, leo ukaamua tu kuchukua striker mmoja wa maana, kiungo mmoja wa kabaji mmoja, wa ulinzi beki mmoja, wanne tu, ukachukua mlinzi mmoja wa kati, kiungo wa ulinzi, mshambuliaji na striker ukaweka pale. Ambao wakifika hapo kazi inaonekana.
Okay.
Unaona? Unaona unakata dirisha dogo tena ongeza tena mwingine unakuwa tano. Sio mpaka uchukue useme ndio yake ndio unataka kuchukua kwa mafungu sasa. Tunaweza kuchukua mara Kenya, mara wapi, kila siku picha zinapigwa. Ikifika ligi inaanza, wazawa wanaanza, huyu hata kwa benchi ya kai.
Dirisha dogo unahangaika kumtafutia timu ya kwa mkopo.
Unaelewa sijui eh?
Yes.
Leo tunazungumza hapa, tunazungumza katika reality. Leo tunazungumza hapa, haya yuko wapi nani kuwa?
Hayupo.
Nani Moussa Balla Conte?
Naye hayupo pia.
Nani yule Dumbia?
Hayupo pia.
Manake hiyo yote ni fedha ambayo imekwenda kupotea.
Okay.
Si unaelewa? Sababu imekwenda kupotea. Kwa hiyo nafikiri ifike hatua tuwe wa kweli.
Au wawaambie mashabiki zao ukweli kwamba bwana, system yetu tunajitengeneza, plani yetu ya kwenda kuwa ni giant wa Afrika ni baada ya miaka 5 ijayo. Kwa hiyo tutatengeneza timu. Inaweza ikatokea hawa wanaochukua, sawa, msimu unaokuja wakafluku wakafika finali, hata finali wakachukua ubingwa, lakini haitoi uhalisia kwamba ni usajili wa kubahatisha.
Yeah.
Yaani unakwenda ukiona mpaka tunaanza kuzungumza sasa hizi kwamba anaweza hawezi, maana tayari hapo kuna changamoto.
Okay.
Si unaelewa?
Na kupata uzuri salama.
Yaani maana tayari kuna changamoto ipo tayari imekaa pale.
Changamoto.
Ambayo imekaa. Sasa hizo ni sajili ambazo ni za kubahatisha, ambazo zinafanyika kwa mara nyingi na za kwenda kuuzia magazeti, lakini kiuhalisia hazina impact kwa sehemu kubwa.
Lakini Salamba, hofu yako kubwa hasa kwenye kiwango cha mchezaji huyu ni kutokana na ligi ambayo anatokea au profile yake mwenyewe haikushiba?
Yaani vyovyote viwili. Nimekwambiaje? Ukituambia kwamba ana magoli 10 aliingia dirisha dogo, na nimekwambia ni ligi ipi? Nimekuuliza.
Ligi ya Kenya.
Ligi ya Kenya ina nguvu kwa ligi ya Tanzania?
Hapana.
Maana yake nini? Unacheza kamari. Si unanielewa Steve?
Ndio.
Lakini mchezaji ana ukubwa upi? Yaani ana sifa ipi? Nikuulize wewe, ulishamsikia lini yaani kabla jana leo wewe ulimsikia wapi?
Sikuwahi kumsikia.
Sasa maana yake nini?
Baada ya kupata taarifa za usajili wake ndio nikaanza kumfuatilia.
Sasa hao ni wachezaji ambao inabidi wasajiliwe na Singida, wasajiliwe na Tabora, yaani wanakuja kutoa surprise package, sio Simba na Yanga na Azam. Yaani hao ambao hujawahi kuwasikia ni wakusajiliwa na Singida, Tabora ambao yani unakaa bwana mtu yuko Singida pale. Sisi chekei, yaani mnaanza kumtafuta. Ndio baadaye mnakuja mnamchukua, anakuja kwenu. Si unaelewa? Lakini kwa level iliyofikia ya Yanga na Simba ni wakati wa kuchukua majina. Sio lazima uchukue wote 12. Sio lazima uchukue wote 12. Leo Yanga wanakwenda kumwacha Dube. Si ndio? Anampisha anayoingia huyo.
Okay.
Huyo unamzua Dube ni national team player wa Zimbabwe. Panga pangua anacheza. Lakini kwa mahitaji ya Yanga bado anaonekana hatoshi. Si unaelewa? Yaani kwa mahitaji ya Yanga bado hatoshi. Inabidi nini? Apishe kwenye timu. Yanga wamechukua mtu nje ya nchi, nje ya Afrika, Depo, kwa gharama kubwa.
Yeah.
Still ana struggle. Yaani ana experience, kacheza Ulaya, ana kila kitu. Still ana struggle. Yaani ni mkubwa. Yaani ukienda Angola, Depo ni mkubwa kwa maana profile. Sasa wewe unakwenda kuchukua mtu ambaye profile yake kwanza haitoshi, ligi imetokea ndogo, alafu sasa anakuja na unataka kumgeuza ayo Mayele, ndio yale sasa pressure ambayo nakwambia hapo kwamba unacheza kamari tu.
Mimi nikuulize swali lingine Dominic Salamba. Mengi umeyazungumza, huenda nayaelewa vizuri sana, lakini kwa niaba ya watu ambao wanatufuatilia, ni striker yupi ama ni aina ya mastriker gani unaweza kututajia hata kwa mifano hata watatu tu ambao huenda wanaweza kuwa wachezaji sahihi sana ndani ya klabu ya Young Africans? Kwa sababu nilifikiri labda tungewapongeza scouting wa Yanga, wamekwenda kumleta mchezaji ambaye hatumjui, lakini wana lengo la kutusurprise kwa kiwango bora ambacho takionyesha kwenye ligi.
Mpira bwana hauna surprise bwana. Sasa surprise ni kwenye mfumo tu ya walimu. Lakini sio kwenye kusajili bwana.
Okay.
Ile biashara bwana. Yaani unakwenda wanatokea mbuzi kwa magunia wengi hapo sasa anza kusapota utakayemshika ndio hapana. Kusajili ni kitu cha wazi. Lakini mwalimu anaweza kawa na surprise. Leo anakutana na timu akapanga timu tofauti.
Okay.
Hatusajili kwa surprise bro.
Okay.
Hiyo kitu kwa sio kweli. Tunasajili kitu kilicho bora.
Kitu ambacho kinafahamika.
Kwa mfano, kuna yule striker ambaye alikuwa yuko na Sadio Mane yule Kameruni, Nkeng, unakumbuka? Yule ni mshambuliaji ambaye amethibitisha, tumemuona kwenye klabu bingwa barani Afrika.
Yeah.
Yaani yule ukimbona unamchukua, kila mtu anajua kwa kile amekifanya. Ni mshambuliaji yani, anaweza akaja asikupe kitu lakini ni mshambuliaji. Si unaelewa?
Okay. Yeah.
Hizo ndio level ambazo unaweza kusema unakwenda unachukua wachezaji katika level hizo unazokuambia. Na wachezaji wao wapo, lakini ndio nikasemaje? Wakati mwingine tunaweza tukawa tunawalaumu, kumbe bajeti zao ni ndogo.
Yeah. Ndogo.
Basi wawe tu wa kweli. Kwa sababu sisi tunakuwa tunawazungumzia kwenye ule ukubwa unaoimbwa ambao haupo. Si unaelewa? Yaani sisi tunakuwa tunazungumzia Simba na Yanga katika ukubwa ambao pengine wao huko hawako.
Hawapo.
Pengine hapa wakina nani wanaochukua, nani umemtaja huyo? Huyo bwana msajili hata jina lake silifahamu. Nani? Usicheke nani?
Sema tu striker mpya wa Yanga.
Sio mpya, ndio? Maana yake pengine itakiwa tuwapongeze kwamba kwa malengo waliokuwa nayo na usajili waliofanya hapa wamejitahidi, kama ungekuwa unazungumza ukweli.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo sisi tunakuwa tunawareti Kwenye level ambazo wao wamejiweka, si unanielewa?
Yeah.
Yaani kuna level ambazo wao wamejiweka ndio tunawaletea kule na wanachokifanya.
Okay.
Kwa hiyo tunashindwa kupongeza kwa sababu wanatuchanganya. Uwezo wao ni ule tunaofikiria au tunaouona? Ili kama tunaoona basi tuwasifie.
Sawa.
Si unanielewa sio? Kwa hiyo hapa ni tuambiane tu ukweli kwamba hizi sajili ni za kujiandaa kisaikolojia.
Yeah. Kisaikolojia.
Yaani tusianze kupiga hapa jua bonge la striker anapiga kushoto anapiga kulia, mipira ya juu, si movement ya hakuna cha movement. Unanifahamu sio? Huo mpira hauna movement.
Hatari kweli kweli.
Unakumbuka Yanga walimchukua Pacome.
Yes.
Pacome aliprove kitu kikubwa sana katika kule ambako alikuwa ametokea.
Very sure. Yeah.
Yanga walimchukua Yokwasi, anakuja Yanga Yokwasi, kila mtu anafahamu ambaye alikuwa anafuatilia kazi aliyoifanya. Yanga walimchukua Ziki, kila mtu alikuwa anafahamu kazi ambayo alikuwa anaifanya. Umeona hizo sajili na zote hazikudanganya.
Yes.
Si unaelewa? Sajili ambazo zilikuja hazikudanganya.
Na kupata uzuri salama. Yeah.
Lakini zilipoanza kuingia sajili zingine nyingine ambazo za na siku hizi mna lugha yenu ya MVP ndio mnaitumia.
Ambazo hazijulikani hizi.
Kila anasajiliwa Simba na Yanga anakuwa na MVP.
MVP.
Atafutiwa tu MVP wa kigeni, mchezaji wa kigeni bora. Yaani lazima ile neno bora MVP liwepo. Kila anasajiliwa Simba na Yanga. Kiungo bora wa msimu, sisi striker bora nini? Hasa kocha ni kutengeneza mazingira ya kutaka kuwanyima watu wa. Sasa hivi nikwambia kitu kimoja. Ligi ya Kenya iko mbali. Azam TV wanaionyesha. Wewe leo ulimsikia anamzungumzia mchezaji
Tusubiri atazungumziwa Tanzania.
Okello since yuko Uganda, haiko Tanzania.
Yeah.
Kila mtu alikuwa anamzungumzia Okello.
Simba walipita pale kwenye madirisha matatu ya usajili.
Na hata alipokuja Yanga, sawa, kila mtu alizungumza. So tulikuwa tunaona kuna kitu ambacho cha tofauti. Na kweli mpira udanganyi bro, amekuja hapa ameonyesha mpaka saizi kama tumekaa kimya. So unanielewa? Kwa hiyo kuna talent ambazo zipo kweli chini unazichukua.
Na kupata uzuri. Yeah.
Simba na Yanga sio timu za kuja kuibua vipaji. Ni timu za wachezaji kuja kucheza, ni timu zina pressure kubwa.
Yeah.
Inawezekana huyu kijana tunamzungumzia hapa pengine ni mzuri sana. Unajua nikwambia kitu, hata yule Mwanengo mchezaji mzuri sana. Mimi nimeangalia sana Mwanengo mchezaji mzuri sana. Sasa changamoto ameenda kwa timu ambayo haitengenezi wachezaji, timu kubwa yenyewe inataka wewe ndio ukaprove. Yaani timu kubwa haina muda wa kusubiria leo Mwanengo, si ukae leo ukose goli mechi na Mtibwa ukose. Watu hawana habari hiyo.
Okay.
Ukienda pale unataka uonyeshe. Kwa hiyo lazima ndio maana nyingi timu za kuchukua vitu ambavyo viko ready made. Yaani kitu ambacho kipo tayari kinakuja kuonekana.
Mimi nikushukuru sana Salamba. Tuweke nukta hapo.
Kwa hiyo haya mambo ya kuja few minutes later mimi sitaki. Kwamba few minutes later sitaki. Kwamba huu usajili ni mzuri kwa waliouona, lakini ni kamari.
Okay.
Lolote linaweza likawakuta.
Linaweza kutokea.
Lolote linaweza likawakuta, na hata mashabiki wao wajiandae kisaikolojia kwamba usajili ambao inabidi unakaa unaomba Mungu kumwasha ubani na una Biblia unasoma.
Linakawakuta. Na hapo kwenye lolote nyosha maelezo.
Kwamba unaweza ukaja ukakubali, lakini mimi siwezi kukaa pale leo nikaanza kusema unajua sijui ni inverted winger.
Yes.
Hapana.
Sawa.
Sio kweli. Mchezaji ambao ni wa kawaida, mimi mwenyewe ndo nimeanza kumpitia sasa hizi na kumtafuta yeye.
Sawa. Bana, mimi jukumu langu lilikuwa ni kumtafuta mchezaji huyu na kupata taarifa zake za usajili kisha kuzileta kwa chief. Mimi jukumu langu lilikuwa ni hilo, lakini Dominic Salamba kama mchambuzi wa soka jukumu lake lilikuwa ni kumtazama kiufundi zaidi. Umepata kusikia madini mengi na mazuri kutokea kwake. Sina taarifa zaidi, labda tu nikwambie kwamba klabu ya Yanga imekamilisha rasmi usajili wa mshambuliaji wa kimataifa wa Burkina Faso Yves Koutiama baada ya kufikia
Na mna jina lenu hilo wa kimataifa. Ile jina zuri hilo, liwe vizuri. Lazima uliweke hilo.
Sasa mimi natoa taarifa Salamba.
Sasa mna jina lenu lazima uweke hilo wa kimataifa.
Mshambuliaji wa kimataifa wa Burkina Faso Yves Koutiama baada ya kufikia makubaliano ya mwisho na klabu ya Kenya Police FC pamoja na mchezaji mwenyewe bwana.
Wa kimataifa. Sawa.
Nyota huyo ana umri wa miaka 27, ameweka saini ya mkataba wa miaka miwili, taarifa zinasema tukimweka 27.
Ana miaka 20? Alafu profile yake ndio? Sasa unaona nilichokwambia kile? Yaani wewe unatokea Burkina Faso, Ivory Coast, Senegal mpaka miaka 27 bado unahangaikia Kenya.
Yeah.
Hapo kwa changamoto bro.
Lakini ungewapongeza Yanga wamefanikiwa kuvunja mkataba pia.
Na kuvunja mkataba unaweza kwenda kuvunja hata wa Vikindu Sports bro. Sio kuvunja mkataba si makubaliano. Wewe mtu ana miaka 27 bado anahangaikia Kenya.
Yes.
Mimi ungeniambia na miaka 22, 21 ningesema sawa. Kuna kipindi Simba walimchukua nani yule Pape Ousmane Sakho.
Yeah.
Alikuwa kijana mdogo sana.
Hata Yanga wamemchukua nani huyu? Mimi sijamlaumu sana huyu dogo huyu wanaye saizi kiungo. Of course haja click nani anaitwa huyu? Kiungo. Alassane Kouma. Kwa age yake ile sawa, ukisema amekuja hata akishinda kuclick huwezi kumblame. Maana ndo alianza kuchipukia akiwa Stade Malien. Bado kijana mdogo, yani ana future. Yani yule baada ya miaka 4 unaweza kuja kuona story nyingine. Sasa yule mtu ana miaka 27. Wewe umfahamu.
Hatari.
Na ametokea hivi, ametokea Burkina Faso. Na yuko ligi ya Kenya. Yaani miaka 27 yuko ligi Inaweza kuja kutokea akafanya vizuri.
ya Kenya.
Msinitupie mawe. Mimi nazungumzia wakati wa sasa. Haya mengine baadaye anayajua Mungu. Mimi nazungumzia sasa hizi kwamba ni usajili ambao ni wa kawaida. Haiwezekani uko na miaka 27 unachezea ligi ya Kenya. Hapo umetokea Ivory Coast, umetokea Burkina Faso, umetokea Senegal.
Ndio hivyo bwana. Yanga wamefanikiwa kuvunja mkataba mchezaji huyo aliyobakiza muda wa kuitumikia. Koutiama ni mshambuliaji anajulikana kwa kasi, nguvu, uwezo wa kucheza kama namba 9 halisi na umakini mkubwa mbele ya lango. Au unasemaje?
Hayo ongea mwenyewe.
Bwana, mimi sina la ziada.
Hayo mezana mwenyewe hayo. Unajua
Bwana, tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.